Kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na mvua isiyotosha katika maeneo mengi humu nchini, wakulima wametakiwa kukumbatia mbinu bora za kilimo, hususan matumizi ya mbegu zinazostahimili kiangazi ili kuimarisha mazao. Mwanahabari mwenza Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
Wakulima wengi katika maeneo mbalimbali humu nchini wameandaa mashamba yao tayari kwa upanzi, wakisubiri mvua inayotarajiwa kuanzia mwezi huu wa Machi. Hata hivyo, kuna wasiwasi baada ya idara ya utabiri wa hali ya hewa kudokeza kwamba mvua inayotarajiwa haitatosha katika maeneo mengi nchini. Na sasa wataalamu wa sekta ya kilimo wamewataka wakulima kukumbatia mbinu bora za kisayansi zitakazowezesha mimea yao kustawi hata katika mazingira ya mvua isiyotosha.
Having different varieties means we are getting seed that is suitable for their particular area. For instance, when you're in Uasin Gishu, Trans Nzoia, you have a lot of rain. If you bring in a short season crop, it will not do well there.
Kwa sababu mvua kidogo inaleta, inakaa kama inaweza piga mkulima chenga. Wakati mvua inakaa kana kwamba sio tegemeo, tungelitaka mkulima atazame namna ya upanzi kama vile huu, kuchagua mbegu ambayo ni bora, mbegu ambayo inaistahimili kiangazi.
Aidha, wakulima wameshauriwa kununua mbegu zinazofaa kutoka kwa wauzaji walioidhinishwa ili kuepuka visa vya kununua mbegu duni.
If you're feeling in doubt, ask, what is your KEPHIS certificate? If they are not displaying it and they are not showing it to you and it is not current, then they are not genuine.
Hapa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wakulima wanahamasishwa kuhusu mbinu bora za kuimarisha mazao katika mazingira yasiyoweza kutabirika.
The idea is actually to assist farmers to be more sustainable and to keep them on the farm as well as help them to be more resilient.
Tulikuwa tunaweka liquid zamani, lakini right now tumeweka upande ya mbolea, na hii kitu nakuanga vizuri sana, inafanya mahindi iwe steady, iwe na mchanga mingi, yani anatoa mizizi yake na kuwa kubwa.
Kwa sasa wakulima wanasubiri kwa hamu mvua ya masika kati ya Machi na Mei. Gabriel Kudaka, NTV.